Kelele za chura hazimzuii mtoto huyu kuchota maji katika bonde la Kirewe wilayani Nyagatare. Upande mwingine, ng'ombe anashusha haja ndogo kwenye maji huku mwanaume akiyachota maji hayo hayo.
Tunachota maji yenye harufu mbaya kutokana na kinyesi cha ng'ombe, yaani hata uyachemshe vipi bado yananuka.
Inakera kuchota maji yenye mkojo wa ng'ombe, lakini sasa tutafanyaje? Usichokijua ni kwamba hata yale maji machafu hupatikana msimu wa mvua tu.
Mkoa wa Mashariki umezongwa na ukosefu wa maji safi. Vimejengwa visima, lakini wananchi wanasema bado ni vichache, na maji ya bomba uhaba wake ni dhahiri. Shirika la maji nchini WASAC linayagawa kwa zamu, ambapo baadhi ya maeneo hukosa maji kwa wiki kadhaa, hata katika mji mkuu Kigali. Hata hivyo, hiyo imekuwa ni nafasi nzuri kwa baadhi ya vijana kujikwamua kibiashara.
Imepita wiki nzima bila maji ya bomba. WASAC ikiyaachia, kuna watu wanayahifadhi kwenye matangi, wanatuuzia kwa faranga 100 kwa dumu, halafu tunakuja kuwauzia majirani kwa faranga 200.
Maeneo mengi ya mkoa wa Mashariki yalikuwa ni sehemu ya hifadhi ya taifa ya Akagera hadi kumalizika vita ya ukombozi mwaka 1994. Wanyarwanda waliokuwa ukimbizini walianza kurudi nchini mwao na kuanza kujitengenezea makazi kwa kukata miti ya hifadhi.
Ibice binini cyane nta kintu na kimwe cyari gihari.
Hakukuwa na miundombinu hata michache, iwe umeme, maji, barabara na hata hoteli.
Ibikorwa remezo, ari amazi, ari amashanyarazi, ari imihanda, ari iki, aho hose nta bikorwa byari bihari, ari amahoteli.
Baadaye watu wakahamia maeneo hayo, baadhi hawajapata maji, lakini tunafurahia hatua iliyopigwa.
Ntabwo rero byose byashobotse yuko bayabonera ku gihe, ariko uyu munsi twishimira intambwe imaze guterwa.
Akipiga kampeni kuwania mhula wa pili mwaka 2010, Rais Paul Kagame aliahidi kuhakikishia maji safi wananchi wote ifikapo mwaka 2017. Leo mwaka 2020 unaelekea ukingoni. Wanaopata maji karibu yao ni asilimia 70 mijini, huku vijijini wakiwa ni asilimia 53 tu. Kwa nini ahadi ya rais haijatekelezwa?
Habayeho imbogamizi yo gushakisha amikoro.
Kumekuwa na changamoto za kipesa. Mfano, kama kulikuwa na bomba moja linalowaletea maji wakazi wa kijiji fulani, alafu idadi ya wananchi ikaongezeka, utahitaji mabomba mengine na pia kukarabati mabomba yaliyopasuka.
Icyo gihe rero bisaba amikoro, bigasaba no kugira ba rwiyemezamirimo bashobora kwihutisha imirimo.
Kunahitajika bajeti kubwa na wajasiriamali hodari.
Hata hivyo, Henri Jacques Tuyisenge ambaye ni mchambuzi na mtafiti wa masuala ya uchumi anasema hoja hiyo haina mashiko.
Ntekereza ko Kongera amafaranga ikigo gishinzwe kumenya iby'amazi n'isukura hatabanje kugaragazwa abatanga mu buryo akoreshwa.
Sidhani kama WASAC inahitaji kuongezewa bajeti wakati inashindwa hata kuonyesha inavyotumia bajeti yake. Ripoti ya mwaka jana ilionyesha asilimia 39 ya maji yaliyosambazwa kwa wananchi hayakulipiwa kutokana na WASAC kukosa ufuatiliaji.
Bafatiye ku mafaranga 837 kuri metero kibe, basanga cyahomba miliyari 5.
Ilisababisha hasara ya faranga bilioni 15 ilhali bilioni 5 tu zinatosha kufanikisha upatikanaji wa maji katika wilaya 5.
Iyo urebye izo miliyari 5 zonyine uzishyize mu turere dutanu ukazikoramo imishinga y'amazi, abaturage bose bashobora kubona amazi.
Dr. Frank Habineza ambaye ni mbunge kutoka chama pinzani cha Demokrasia na Ustawi wa Mazingira amesema bajeti ndogo na ukosefu wa uwajibikaji ndivyo vinaitafuna WASAC.
Hari ikibazo cy'ubushobozi bw'ingengo y'imari, cyangwa ikibazo cy'imikoreshereze y'ingengo y'imari.
Kuna ufinyu wa bajeti na ufujaji wa bajeti. Mfano, juzi juzi WASAC ilipojitokeza mbele ya kamati ya bunge inayofuatilia matumizi ya mali ya umma PAC, ilidhihirika kuwa maji mengi huharibika yakiwa kwenye mabomba kiasi kwamba asilimia zaidi ya 20 ya maji yaliyotengenezwa kwenye viwanda hayawafikii wananchi.
Hagaragaye yuko WASAC amazi menshi yangirikira mu matiyo. Imibare ntabwo yibuka neza, ariko yaravuze hafi birenze makumyabiri na kangahe, mirongo ine na kangahe ku ijana y'amazi WASAC igomba gutanga ntabwo igera ku aho ugomba kuhagera.
Dr. Habineza ameitaka serikali kulivalia njuga tatizo la uhaba wa maji safi na kuyatambua maji kama haki ya kikatiba kwa kuiga mfano wa Afrika Kusini.